Landlord ananipigia simu magidha mbaya bana, mimi hata niko juu ya mawe, sasa ni rada gani? Acha niongee na yeye. Hello landlord. Eh, hapana bana, unajua ni si, wala niko juu ya mawe, yaani sina do. Eh, lakini usijali. Fanya hivi, hii mwezi tu vunja tu, ng'oa mlango nilale bila mlango tu. Mimi si juu sina do. Eh, alafu hiyo mwezi ingine naye nitakusort tu, nikikosa naye utang'oa hata dirisha. Eh bana. Fanya tu hivyo landlord. Nipigie simu bana jamaa. Mimi tuko juu ya mawe hapa tuna hata form bana. Sasa nitatoa wapi leo do? Naanza na wapi, nimalize na wapi? Hapa katikati. Tawe imekauka leo. Na huyu jamaa. Huyu jamaa mbona anakaa masuti masuti anakaa dodo hivi? Huyu jamaa lazima nimpange. Hebu acha nimtafute nimwangalie hata ni gani.
God have mercy upon us.
Ah, niaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa tu.
Alafu niaje leo unakaa kama do mado bro. Eh, unakaa masuti masuti.
Nimetoka na hii sasa kuna interview naenda Landmark Hotel.
Ah. Oh, Landmark Hotel.
Eh, ni side gani?
Oh, ni wa Nairobi?
Eh.
Usijali bro, Landmark Hotel ndio hii hapa hivi. Twende nikupeleke.
Oh, ndio. Sawa sawa.
Wewe usikuwe na shaka.
Eh.
Kwa hivyo unapita unaingia.
Iko na.
Eh, iko na tu unaingia.
Eh.
Alafu ukienda hapo mbele unaona mahali hiyo hapo kupita.
Eh. Eh.
Unaingia kona hivi, unapatana na ofisi.
Eh. Oh, kona hivi.
Eh.
Sawa, asante ndugu wangu.
Eh.
We. Na hii kijana ni mtu mzuri. We. Ngoja nifike interview.
Huyu jamaa anakaa mapesa mapesa. Inaonekana atalipa rent leo. Wacha nini nifike hivi ghetto, nipige jako, ni change luku, ni kam ni mbambe venye nafaa. Bro, ai. Hapa lazima nicheze huyu jamaa. Itabidi nimeweke hii simu hapa ndani, niende nimuuzie, nimwambie ni simu moja balaa. Huyu jamaa lazima nimtese. Hii inaingizwa na wapi? Ikae hapo ndani. Lazima nikule simu mbili yangu na yake.
Na hii Isiolo ni mzuri, kila mtu ni mzuri bana. Acha nipige hebu simu nyumbani, watu waanze sherehe. Hello. Eh, mchinje mbuzi, mchinje mbuzi, nakuja saa hii. Eh, sherehe endelee, kila kitu mimi nitalipa. Eh.
Oya, oya, oya bro. Niaje?
Hapo poa.
Tunauza simu kali hapa. Uko fiti?
Eh, niko fiti.
Cheki hii simu mali safi, nauza simu mali safi bro.
Eh.
Inaitwa Pop 8 Plus 64 GB 34 GB RAM.
8. Eh. Ni ngapi alafu?
Bro, hapa nataka tu 15.
15K.
15K, 15K tu flat.
Ai ai, leo mimi ni kuna furaha. Hapa hata kuna jamaa fulani alinileta hivi.
Eh.
Ai, naona watu huko wote mko nyi wote ni watu wazuri.
Kwa wazuri, watu wa Isiolo sisi wote ni wazuri.
Eh.
Hebu angalia mali.
Sasa hii nitachukua na ngapi?
Hii chukua tuna 15 bro. Uko na ngapi?
15 15.
Ongea tu bei yako, tuwezi kosana.
Leo ni kuna furaha. Nitakupatia 13 13 eh.
13. Sawa 13.
Eh, kuna simu hapo?
Eh, tuma tu kwa M-Pesa. Nimeacha simu ghetto, nimesahau.
Eh, sasa. Eh. Eh.
Eh, nimekuja.
Hebu sema namba.
Namba yangu imejaa.
Eh.
Fanya hivi.
Na mmoja nimeuza simu mingi leo.
Eh.
Imejaa pesa.
Eh.
Tuma kwa namba bro wangu nitakusomea.
Oh, sawa, soma namba.
07 38 45. Eh, sawa.
Naleta, hebu angalia jina.
Moha ni ya bro wangu Moha Mohamed.
Moha. Sawa. Sawa.
Sawa. Chukua simu.
Eh, sawa.
Hii hata usifungue, surprise kali.
Eh.
Enda nyumbani ufungue kama surprise kali.
Sawa sawa ndugu wangu.
Eh, shukrani ndugu. Eh. We are dealers in good phone.
Eh.
Kama unataka kutupata, piga hiyo namba, nitakuletea simu nyingine, sawa?
Eh. Eh. Eh, sawa sawa.
Eh, bro.
Eh, sawa.
Fika safe.
Ah, sawa.
Eh. Huyu jamaa hata anaweka simu bila pattern. Nimemramba tu hivyo hivyo tu. Menje safi. Wacha nipigie sasa landlord asifunge hiyo mlango. Hello landlord. Usivunje dirisha ama mlango. Tunapiga sherehe leo na kulipia paka next month. Eh, sawa.
Eh, hii simu ni mzuri hata kuliko yangu. Jamaa ameniiba simu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kimeniramba.